Nimesikia wanaandaa tafrija ya shule ile ya wanasema nini ile ya sasa.
Unasahau vipi babu? Wanaandaa maonyesho ya shule.
Ehe, maonyesho ya shule. Hayo maonyesho itabidi twende pale tukafanye mazingira, tukatangaze nani yetu kidogo, tutangaze jina mdogo wangu.
Sawa, kama vipi, kama tunaenda tunaenda tu. Unajua mimi ndo engineer wako, nani sekretari, engineer wa mzee Kipara hapo. Waingereza sijui wa nini wanasema sekretari, sekretari kweli, sekretari, sekretari.
Sekretari, sekretari aisho. Mi sekretari huku jijini, sekretari mjini, watu wenye kazi zao. Msaidizi wa bosi ndo ataitwa sekretari. Wewe msaidizi gani? Msaidizi wa Kipara choka mbaya, shilingi 100 mfukoni akiipata sherehe kwake.
Idea yako ni ipi Kipara? Tufanyeje mzee?
Sasa hapo hakuna cha kujiuliza, kwa sababu maonyesho ni ya kisayansi, na kama unavyojua sayansi ndio jina langu mimi Kipara, jina langu la kati. Kwa hiyo katika vitu ambavyo siwezi kukaa nyuma kama mfuko wa abiria aliyechoka mbaya, lazima nijumuike kwenye hii sayansi, kwa sababu ndio nani yangu, taaluma yangu.
Huyu naye kahawa inamchanganya, anaropoka tu. Kwa hiyo unapanga vipi sasa mzee?
Mimi sio niwaze idea, zinakuja moja kwa moja. Hapo hapo tunafanya kitu. Sasa hapa itabidi tukatengeneze mashine ya ndoto.
Kivipi?
Itabidi twende tukachukue redio, yani tukusanye redio ya zamani, sufuria, ndizi mbivu, spika ya msikitini, mafuta ya karafuu na waya kutoka kwenye feni ya Bishombo. Hapo tutakuwa tunakamilisha kabisa zoezi letu la mashine yetu ya ndoto.
Mzee, hii kweli itamfanya mtu aote?
100%. Ila hapo kuna mawili. Akitopata ndoto basi atapata homa ya mapenzi yote mwilini. Ni mafanikio kwetu sisi.
Wapi tena hiyo mzee wa drama?
Kwani hujasikia tangazo kama kuna maonyesho ya watoto shule? Ndo tunaenda hivyo kama wazazi.
Wewe una mtoto anayesoma au unaenda tu shobo?
Acha salau mke wangu, sio kama naenda shobo, naenda kutoa ndoto zangu. Nyinyi tunaenda kutoa maonyesho ya kisayansi. Jua sisi ndo watu wazima, watoto wadogo wanatakiwa wawe wanachukua kwetu vitu ambavyo tunavyofanya. Tukafanya vitu ambavyo watoto wanalishi. Hayo ni maonyesho, sio msiba. Ukifanya vitu ambavyo watoto wenyewe wanaweza wakaenjoy na wakajua kabisa hapa kweli tuna mzee. Ukumbuke hata siku unakufa watu wajue umefanya nini duniani. Wewe vipi bwana? Wewe endelea, tuna uji wako hapo.
Hello guys, listen to me. Jamani, leo kama mnavyojua jamani, ni siku ya maonyesho. Maonyesho, na kuna mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Kipara, alitanguliza vitu vyake. Hivi vitu mezani hapa mnavyoviona, hivi ni vya kwake. Yeye anataka aje atoe naye maonyesho. So tutakuwa pamoja na tutamsikiliza. Kabla hayo yote hayajatokea, naomba tuendelee. Tuendelee hapa. Unasimama kutoa maelezo. Angalizo, lugha itayotumika ni Kiingereza. Kwa hiyo ukisimama hapa utatumia English kuelekeza vitu vyako. Umenielewa? Ili watu wote waelewe hivyo yani.
Kwa hiyo tujue pia na lugha tunayoitumia kama kawaida ni Kiingereza. Karibu sana, na wa kwanza asimame tuone.
Okay teacher, you understand your, my name is Joseph, presentation. Today I want to show you a potato and wheat flour explosion. You will take gunpowder, mix it with wheat, and then you will put potatoes. You will take the wire of the fireworks, connect it and then light it while you are away. Make sure that the children are away because if that happens, the potatoes will fly and scatter. If there are children, they may be affected by it. You should keep it a little away from the children.
Good. Clap your hands. Good, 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 good. Okay, next another one.
My name is Katia. My topic today is safety or road rules. When you want to be healthy, make sure you eat a complete diet. I mean, eat eggs, eat fish, eat meat. These are foods that can build your body. But also with leafy vegetables like spinach, that is, so make sure you eat on time, I mean in the morning, like, you are very late at 4 o'clock, and in the afternoon, between 6 and 7 o'clock, and in the evening, between 1 and 2 o'clock, you have eaten and gone to bed on time, that is how you know.
Sasa huyu amezungumzia swala la barabarani, baadaye akaja kutuzungumzia sema swala ya afya. Inaingiliana vipi? See. Utoto kazi. Okay, vizuri, good sana. Na jamani, tumsikilize yule mzee niliyowaambia, mzee Kipara. Wanahisi wote mnamjua jamani, sio mgeni kijijini hapa, ni mtu babu mmoja hivi. Kwa hiyo tumsikilize kidogo atueleweshe. Msiwe na shida, msiwe na shaka. Macho yote nyie mmeonyesha kwa maelezo, yeye anaonyesha kwa vitendo. Tumsikilize.
Alo, naweza nikatumia lugha yoyote maana sina idea kidogo ya Kiingereza.
Bifli mzee, kuwa na amani, yani wewe jiachie tu hivyo wote unavyotaka, umetumia lugha gani au anaelewa.
Habari jamani, mko salama kabisa? Tunaendelea kwenye sayansi yetu, sayansi na teknolojia na teknolojia. Tunaendelea sasa. Leo nimewaletea mtambo wa ndoto. So, mtambo mashine, mtambo mashine, mashine ya ndoto. Hii bwana inakufanya uote salama kabisa. Sasa hii leo nitawaonyesha jinsi inavyofanya kazi. Sasa hii mashine bwana, hii ni partnership with ubongo wa moyoni. Sasa twende chapchap, tusipoteze muda. Aje mmoja hapo ili tufanye majaribio kabisa.
Mzee Kipara na macho CCTV kijijini, akipita utamjua. Mzee ana roho ya ujasiri. Mzee Kipara mbele. Vipi Makaunde, maandalizi tayari au bado?
Namalizia malizia hapa.
Okay, utatushtua, tunaendaenda mwisho.
Unaitwa nani binti?
My name is Joyce.
My name is Joyce. My name is Joyce. My name is jina langu. Joyce na anaitwa Joyce huyu. My name is ya leo nimeshikika. My name is Joyce. Kwa hiyo wewe sawa. Umeona kitu nimekuvalisha kitu kichwani hapo, umeona?
Yes, I see.
SIC, huyu atanieleza vipi huyu SIC? SIC tena SIC kwenye nitakuwa ameona Kipara leo nimeshikika lugha gongana hapo. Sasa kakae kwenye kiti pale. Sasa tuangalie, usinzie utajua jambo unavyofanya kazi. Alafu ukimaliza utanieleza. Sasa atanieleza vipi kati ya mtu mwenyewe Kiswahili ndio changamoto. Yes, I see, yes, I see kwa issue gani?
Nikikuota usiku ni kwa sababu siwezi mchana. Maumivu moyoni yamenifanya kuwa mfungwa wa mapenzi.
Nikikuota usiku
Sio kwa bahati mbaya, roho yangu inalia, mapenzi yamenichanganya, siwezi kukusogelea.
Wow, I had a beautiful dream of a love song.
Ehe, ubaya ubwela ndo unapoanzia hapo. I have a beautiful dream, a love song of love song. Sa mimi nitaelewa nini? Sawa. Amesema ameota anasikiliza wimbo mzuri kwenye ndoto. Na mwingine amesema ameota ameona samaki anakata viuno juu ya mwembe. Okay, tumemwona mzee amefanya naye maonyesho yake, na hisi mmeyaona. Kama kuna mliochukua basi hivyo ndo mmesoma tena hivyo. Hii kwa mwaka mara moja, kwa hiyo mkipata fursa kama hiyo msicheze mbali. Okay, kuna kitu ameenda kuchukua, anakuja kufanya jaribio kwa watu wote humu ndani, kasema wataota. Kwa hiyo tusubiri. Tikisha huo waya tuwashe basi na wewe. Kipara, huu waya tukitikisa ukigusana ujue watu kunalipuka humu ndani, utasababisha shoti ujue. Ujue mtambo ujue una sensi huu. Hapalipuki. Alafu nimekwambiaje? Yaani majanga, furaha ndio ushindi kwetu. Unaogopa nini babu? Acha kuantafia. Tikisha mtambo tuwashe mjomba. Wewe naye vipi? Mbona wewe umefanyaje? Mbona kuna waka huko? Hi, umefanyaje mpaka kuna waka? Mpishi gani na wewe unaunguza jiko? Mimi sijui, nimesikia tu pa kuna waka. Sijui lolote. Toka nje sasa utakufa, unaganda humo. Haya, moto huo. Twende huku. Okay, jamani, shughuli ndio imeisha hivyo.
Kana kwamba mashine ya mzee Kipara imelipuka, na sio kulipuka tu, ameunguza mpaka jiko. Ina maana mitambo yake mpaka jikoni. Sio mbaya, lakini maua yake yapewe. Kiukweli mzee Kipara ametuamsha akili. Ametuamsha akili. Kwa hiyo tumshukuru sana mzee Kipara, ametuamsha akili. Japo kalipua hapa, kaondoka, kakimbia na mjukuu wake Dula, ila hivyo yani ametuamsha kiakili.
Mimi nilikwambia babu, wewe talipua hapa kwa sababu mimi hizi nyaya ndo nazijua. Wewe mbishi, ushindi, ushindi. Mbona tumeenda vizuri kabisa, kila kitu watu wote washaamini. Unakuja kuharibu mwishoni. Wewe babu naye kweli rafiki yangu Jau.
Acha ujinga na kulalamika. Pia sayansi sio safi kila wakati. Wengine walipoanza ndege walirushwa na kuku. Leo tumeshuhudia nguvu ya ndoto.